Happy Sabbath. God is good all the time. Wow. You look wonderful. You look wonderful. Asante. Naomba nipunguziwe mzigo hapa ili at least niweze kuwa na nafasi nzuri ambayo nitaweza hata mimi kujibijali na niwe na utajiri mwingi kama huyo mzee mwenye alikuwa anataka utajiri mwingi. Nafurahia sababu mzee wetu anakuwa na hadithi mingi, lakini ile hadithi ambayo inanifurahishaga sana ambayo nakumbukaga, au nakumbukaga gani? Mimi nakumbukaga hadithi ile ya ng'ombe ile alikuwa anapewa majani pande ya kichwa, lakini kukamua ni nani? Ni ndugu ya huyo mtoto. Sasa hiyo ndio hadithi ambayo ilinifurahisha sana, inakuwa imenibeba sana, nakumbukaga sana. Huyu mzee anakuwa na hadithi mingi, sijui anatoaga hadithi wapi. Mzee, memory yako inatoshana aje? Sawa, si 16 GB.
Mzee, nimesahau mingi. Nimekusahau, nimesahau siku mingi.
Asante. Okay. Mnapendeza. Kila mtu anapendeza. Kila mtu anapendeza. Hata huko nje wanapendeza wote. Ya kushangaza ni kwamba leo watu baridi ilikuwa mingi, wakaamua wakuje kanisani. Wakaamua ya kwamba wafanye nini? Wajifunikie. Ningependa kwa yule ambaye anijui niweze kusema ya kwamba mimi ni Elder Njoroge. Praise God. Hii ni kanisa yetu na hapa ndipo ambapo tunashiriki, panaitwa Ambassadors. Na karibuni sana kwa wageni wetu wale ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo. Mmekaribishwa, msiweze kuja leo peke yake, lakini mmekaribishwa ili muweze kuwa pamoja nasi hadi ukamilifu wa dhahari tuweze kufunga historia ya dunia. By the way, dunia inayumbayumba. Kobia anaibanga wimbo, unajua amjui. Anaitwa Kobia anaibanga wimbo, anasema ya kwamba dunia ni mlevi. Inayumbayumba, iko karibu kufanya nini? Iko karibu kuanguka. Anaibanga wimbo. Alisema ni mwimbaji, kwa hivyo muingie katika YouTube yake, muingie katika channel yake, msubscribe, mguze, nikuguze ikale ka kitu kanakaa kakengele. Unaguza hapo alafu una share tuweze kujua, ututumie wale ambao wajui waweze kujua ya kwamba yeye ni mwimbaji. Ningependa kuleta ama kuweza kuwajulia hali katika Kristo tena niseme ya kwamba Bwana ni mwema na amekuwa mlinzi wangu katika wiki nzima. Katika siku ambazo zimerudi nyuma, Bwana ameweza kuwa pamoja nami, ameweza kutembea pamoja nami, ameniwezesha, amenifanikisha katika mambo mengi, na namshukuru kuwa leo hii niko hai nikiwa hapa mbele zenu, nikiwa nimepewa favor ambayo ni ya kipekee ya kuweza kuja kuleta injili hii ya mchana huu wa leo. Naomba ya kwamba tuweze kuangalia maneno ambayo yanapatikana katika kitabu cha Ephesians 3 verse 10, ambapo maneno haya ambayo yanapatikana hapo yanasema hivi. Yanasema hivi: ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wote. Hii maneno haya ambayo yaliweza kuandikwa katika kitabu hiki yaliweza kuandikwa yakiwa na madhumuni ili iweze kufikia sisi ambao tunako katika nafasi za mwisho wa misho ya dunia, ya kwamba madhumuni na nia ya kanisa ya Mungu si kutengeza fedha. Wajua kuna kanisa ambazo ziko na hali yake na jinsi ambavyo zilivyo ni za kutengeza fedha. Kanisa ya Mungu haikuwa madhumuni yake na nia yake ni ya kutengeza fedha, bali nia na madhumuni yake ilikuwa iweze kufikisha na kuweza kufikisha ujumbe wa habari njema katika pembe nne za dunia. Haleluya! Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa nia ya kanisa, na ndio maana yake unakuta ya kwamba tunapatana ama tunakutana ama tunashiriki ama tunakuja asubuhi ama tunakuwa na ibada ambapo tunajumuika pamoja.
Katika kitabu cha Ezekiel 56 verse 7 inasema, "Even them will I bring to the holy mountain and make them joyful in my house of prayer," ya kwamba nitawaleta katika mlima wangu na katika nyumba yangu ambayo ni ya juu, katika mlima wa nani? Wa Bwana. Kwa hivyo hiyo ndiyo kanisa la Mungu. Kanisa hili la Mungu lilianza lini na lilianza wapi? Kanisa hili la Mungu liliweza kuanza. Wajua kanisa nyingi unakuta ya kwamba ziko na historia ndogo sana. Unakuta kanisa, mtu anakuambia kanisa yetu ilifomiwa 1862. Unapata kanisa nyingine ambayo ilifomiwa 1992. Unapata kanisa nyingine ambayo imefomiwa 2010. Kanisa hili lilifomiwa lini na mwanzilishi wake ni nani? Kanisa hili tunapoweza kuingia katika kitabu cha Mwanzo pale katika shamba la Eden, hili kanisa liliweza kufomiwa na Mungu mwenyewe, na ndipo akaweza kuumba ulimwengu katika siku 6, na katika siku ya saba akatenga siku hiyo, akaiweka wakfu, akaleta Adam na Eve wakiwa pale, watu wa kwanza wale walioweza kuumbwa katika ulimwengu. Katika siku ya saba, mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, katika shamba la Eden, kanisa la Sabato likaweza kuwa pale. Haleluya! Naomba tuweze kuomba ili tuweze kuingia katika fundisho la mchana wa leo. Nena na watoto wako, jitwalie utukufu sababu ya utukufu wa jina lako. Tuomba ya kwamba ukazidi kuwa pamoja nasi, tuelekeze na utuongoze katika wema wako. Fadhili zako ziwe pamoja nasi, Roho wako aweze kuwa kiongozi katika mchana huu wa leo, kuwa pamoja nasi tuanzapo na kumalizia katika Kristo tumeomba na kuamini. Kwa hivyo hiyo nimeleta historia ndogo sana jinsi ambavyo kanisa la Mungu liliweza kuwa formed, ya kwamba kanisa la Mungu liliweza kuwa formed na likaweza kuwepo, na mwisho wa mambo yote kanisa la Mungu likaweza kuwa pale. Sasa ni vizuri uweze kuelewa ya kwamba kanisa la Mungu bado liko na challenges. Wajua, ijapokuwa ni kanisa la Mungu, huenda ikawa uende ukasema ya kwamba ijapokuwa uko katika umeingia na umejiunganisha ama umeunganishwa na kanisa la Mungu, ya kwamba you are free now, yaani wewe na shetani ni watu wawili tofauti. Lakini acha nikueleze na nikuletee habari hii ya kusikitika, ni kwamba ya kwamba mahala ambapo uko hauko safe, you are not safe. Haleluya. Shetani ashindwe, you are not safe. Kwa nini? Hebu tusome katika kitabu cha msomaji wangu, sijui kama ako na mic, naomba aweze kunisomea katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 24 na mpaka 30. Mimi ndiye nafanya yote, kwa hivyo karibu msomaji. 13.
Mathayo 13
13 mstari wa 24.
Fungu la 24.
Soma.
Akawatolea mfano mwingine akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu
Akawatolea mfano mwingine akisema nini? Huu ufalme wa mbinguni ambao unafananishwa unafanana na mtu ambaye
aliyepanda mbegu njema katika konde lake,
aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Konde ni nini? Konde ni shamba.
Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala, wajua yeye ametoka kwenda kupanda, lakini watu wakasahau na wakalala, kama jinsi ambavyo ulilala jana nami nikalala.
Akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano,
Akaja adui yake akapanda magugu katika ngano, katikati ya ngano, Akaenda zake.
akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa,
Tunasema hivi, kanisa hili ambayo tunaona ya kwamba iliweza kuanzishwa na Mungu mwenyewe katika shamba la Eden, huenda ikawa ijapokuwa aliweza kuanzisha kanisa hili katika shamba la Eden, kuna mwingine ambaye alikuja na akapanda magugu. Haleluya! Shetani ashindwe. Tusome.
Yakaonekana na magugu.
Yakaweza kuonekana na magugu.
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia,
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana,
Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Je, au kupanda mbegu njema? Wajua kama saizi kuna wakati saizi unaona vile ambavyo msimu unajionyesha ama vile ambavyo kunaenda. Kuna wale ambao wako na shamba.
Hebu tuone wale wanakuwa na mashamba hapa. Haleluya. Tuko na wakulima hapa. Hapa hatunaga wakulima. Haleluya. Hata kule nje hatuna wakulima keki. Haleluya. Hey, haleluya.
Amen.
Si tuombe hii mwaka Mungu atupee shamba. Ili at least tunapoweza kufanya illustration tunaweza kujua ya kwamba vile nini. Wajua sasa hata mkiweza kuelezwa mambo ya shamba hamwezi elewa. Hawa wameletewa ujumbe yenye itakuwa ngumu sana kupata. Haleluya. Lakini tutajaribu kuwaelekeza mpaka mpate. Tusome.
Limepata wapi basi magugu?
Kuna mahali ambapo kuko na maduka ambazo zimeweza kuwekwa kule town. Unaweza kupata mahali ambapo kuko na duka za aina yote, ambapo saizi wameleta mbegu za aina yote zinaitwa hybrid, mbegu zile ambazo ni mbegu za kisasa, ili ziweze kufanya nini? Huyu mwenye shamba ameenda akanunua mbegu ile njema, ana mbegu ile nzuri zaidi, amekuja na ile hybrid, ameweza kuleta katika shamba. Shamba imeweza kutengezwa, shamba imeweza kuwa iko tayari, imetengezwa, imelimwa, imepigwa zile tunasemaga kupiga nini. Lakini sasa nawauliza, na nyinyi si wakulima, mtajua aje? Si mlisema nyinyi si wakulima? Inapigwa haru. Unaona? Hiyo ni kusikia, alikuwa amesikia mahali. Praise God, alikuwa amesikia hiyo. Kwa hivyo anasema ya kwamba imelimwa vizuri sana na imerushwa, imepigwa haru. Sasa akaweza kutumana pale ziweze kupandwa. Na akaleta hybrid iweze kupandwa katika shamba ile, na hybrid ikarushwa na ikapandwa, na wale ambao wanajua vile ambavyo zinapandwa, zinapandwa mbili mbili. Unaona vile wanatingiza kichwa, lakini hawana shamba. Lakini wanafanya nini? Wanashikanisha mambo. Zikapandwa kwa utaratibu na kwa ustadi mzuri sana. Soma hapo chini.
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Asante sana. Kwa hivyo shamba akaweza kuleta mbegu nzuri sana, na alipoweza kuleta mbegu nzuri sana akaweza kutumia fedha nyingi, akaweza kupanda na akaweza kupanda mbegu nzuri sana. Na anapopanda mbegu nzuri sana, inasikitisha wakati wale ambao waliweza kuwa wako katika laini ya kufanya kazi wanapata kuelewa ya kwamba katika ukuaji wa miche, wanapata kuona ya kwamba katika miche ambayo ni miche mizuri sana ambayo tumesema ya kwamba ni hybrid, wanapata kuelewa ya kwamba katika miche panapatikana miche ambayo si nzuri. Haleluya. Shetani ashindwe. Soma msomi.
Watumwa wakamwambia,
Watumwa wakamwambia,
basi wataka twende tukayakusanye?
Sasa watumwa wakaanza kuona ya kwamba ile kazi nzuri sana ambayo wamefanya imeanza kuwa na shida, na sasa wakaamua sasa waingilie kati na kufanya kazi. Tusome.
Akasema, la, msije mkakusanya magugu.
Akasema, ara, Anasema ya kwamba msije mkakusanya magugu, haistahili ninyi kwenda kufanya kazi ya kutawanya
na kuzing'oa ngano pamoja nayo.
Na kuweza kuzing'oa ngano pamoja nayo. Kuna kitu ambacho kinaitwa ngano. Ngano na magugu ni vitu mbili ambavyo zinakuwa zimefanana. Zinakuwa zimefanana sana. Ni wangapi ambao wameshawahi kuona ngano ikiwa imepandwa mahali? Hawa watu kweli wanatembeaga. Yaani katika hii nyumba, hata niangalie hata hapa mbele, sababu kunaweza kuwa hata hapa mbele wanajua. Wewe uliona ngano wapi wewe? Uliona ngano? Sawa. Pale tunaona aliona ngano, mwingine aliona ngano hapa. Wewe uliona ngano? Wewe ulipanda? Ah, si nilikuwa nimeuliza kama kuna wale ambao wanafanya nini ukakosa kusema. Sasa kwa hivyo huyu anaelewa mambo ya ngano. Kwa hivyo kuna ngano ambayo ni ngano safi.
Inapoweza kukua na magugu yanaweza kukua, zile vitu mbili zinakuwaga zimefanana. Unajua kuna wakati ambapo tulikuwa na watoto ambao walikuwa wanafanana wawili katika shule, katika darasa letu. Na mtoto mmoja kati ya watoto wale wawili alikuwa sumbua sana. Na alikuwa mkorofi sana. Na alikuwa anafanya mambo yale yote ambayo unajuaga yanafanyika. Sasa mara nyingi huyu mtoto mwingine ambaye alikuwa ni mtoto ambaye hana mambo mengi ndiye alikuwa anapokea kichapo na anapokea adhabu za ndugu yake. Mara nyingine walikuwa wamefanana kwamba mama mwenyewe ambaye ni mzazi hakuelewa mtoto yule na huyu mwingine, sababu walikuwa wamefanana sana. Mara nyingi huyu ambaye alikuwa mkorofi sana alikula chakula mara mbili. Huyu mmoja sababu alikuwa amependa sana kucheza mpira, alipokaa sana kwa mpira, na huyu mwingine ameishi njaa, alikuwa anaenda nyumbani anakula, anarudi tena, anakuja amekimbia na anakula tena. Na huyu mwingine anapoweza kuja kumalizia ili apewe chakula chake, mamake anamuuliza, si nimekupea sahani saa hii, nimekupatia chakula yako na nimepatia huyu mwingine. Sasa mara nyingi huyu mwingine hakuwa anakula. Nasema nini? Ama hadithi inataka kutufunza nini? Nataka kusema hivi ya kwamba ngano na magugu ni vitu mbili ambavyo vinafanana. Na ili iweze kueleweka vizuri, soma hapo chini. Soma.
Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Asante sana. Unajua katika kanisa mara nyingi huenda ikawa katika kanisa wao unafikiria wale watu wote wako hapa they are all oria. Umejidanganya. Shetani ashindwe. Wale wanalala haleluya. Wale wameishi joto kidogo wanaanza kulala haleluya. Huenda ikawa umejidanganya sababu unaonaga ya kwamba kila mmoja katika kanisa anaenda mbinguni. Na ndio maana yake mara nyingi unakuta twenenda Zayuni, muji mzuri Zayuni, twene juu Zayuni, nikuoga ya turaga hĩndĩ ĩrĩa tũkamwona thĩna nĩũgathira, tukanywa maĩ ma muoyo, tukanywa maĩ ma muoyo, na tukene mũno, na tukene mũno, twenenda twenenda Zayuni, muji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, nĩkuo Ngai atũũraga. Huenda ikawa mara nyingi katika muonekano na vile ambavyo unaona kana kwamba wote wanaenda Sayuni. Lakini ndio maana yake unakuta ya kwamba unapoweza kukwaswa, elewa ya kwamba hapa kanisani utakwaswa. Na ndio maana yake Yesu anatoa tahadhari, anasema ya kwamba naomba ya kwamba msingoe, msiende kufanya, kubali ziweze kukua pamoja. Wakati Yesu anapoweza kuita nje, anawaleta katika kanisa, shetani pia anaita na analeta katika kanisa. Haleluya. Na ndio maana yake katika kila wakati shetani amekuwa na watu wake katika kanisa na Mungu amekuwa na watu wake katika kanisa la Mungu. Haleluya. Na ndio maana yake Yuda tunampata katika kanisa Mitume. Haleluya. Tunapata Yuda katika kanisa la mitume, kweli si kweli? Yuda alikuwa mojawapo ya mtu ambaye aliweza kupewa nguvu na Yesu ili cast out the demons. Haleluya. Praise God. Shetani anawaleta watu kanisani wa Mungu akiwa na nia na madhumuni ya kwamba waweze kuwa vikwazo vya kukufanya wewe uweze kurudi nyuma. Haleluya. Ndio maana yake kuna wale ambapo wanaichigi pale stage, main stage. Imebakisha mmoja, imebakisha mmoja. Hiyo ndio kazi ile ambayo anakuwaga naye. Anakuwaga naye Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, na anapofika Sunday bado imebakisha mmoja. Je, wewe umebakisha mmoja? Umeitwa ama ulijileta? Wajua Yuda anapokuja kwa Yesu alielewa na alisoma na akafahamu ya kwamba yeye ndiye Mesia. Na alipoweza kufahamu ya kwamba yeye ndiye Mesia, akaangalia na akapima wenzake katika mizani yake. Shetani ashindwe. Huenda ikawa hata wewe umepima wengine katika mizani yako, unaona ya kwamba oi kobia hizi kwina warumbo kale yake. Yaani alikuwa na disgrade kila mtu. Anapoangalia mzee Mudhuri hapa anamalizana na yeye. Anakuja kwa Jack hapa anamalizana na yeye. Anakuja kwa Beni anamalizana na yeye. Anakuja kwa dadangu hapa anamalizana na yeye. Yaani kuna mtu ambaye hapa kanisani kazi yake ni kumalizana na kila mtu. Hallelujah. It is not yet until he says it's yet. Hallelujah. Huenda ikawa wamemalizana na wewe wakaona ya kwamba wewe hufai, lakini wewe jipe moyo. Na ndio maana yake Daudi alipoweza kupata vita alijipa moyo katika nani? Katika Bwana. Tumesikia mwandishi anasema hivi ya kwamba wacha zikuwe pamoja. Nilikuwa kwa Yuda. Yuda, watu walipoweza kuwa wanajiunga na Yesu ama Yesu alipokuwa anawaita, Yuda hakuitwa. Haleluya. Yuda hakuitwa. Yuda alisoma akamwelewa huyu ndiye, na akamfahamu ndiye huyu, na alipomfahamu ya kwamba ndiye, na akajua huyu ni mwana wa Mungu. Na Yuda by the way alikuweko pale katika mto Jordan, ambapo ndege anatoka juu anashuka kwa bega la Yesu, mbingu inafunguka, huyu ndiye mwanangu mpendwa. Si alikuwa? Na bado huyu Yuda ndiye anafanya nini? Anamsaliti. Na alikuwa anaelewa ya kwamba mpango wa wokovu wote, na akaelewa yote. Na Yesu anaposema ya kwamba yule ambaye tutarusha mkono kwa kikombe pamoja na yeye, mitume wakakaa wanangoja kuangalia ni nani huyo. Na aka kajoto kanafanya watu walale. Hebu uliza jirani kama bado tuko. Unajua safari inakuwa ngumu. Safari inakuwa ngumu, jirani anaenda. Haleluya. Kwa hivyo Yuda akapanga na akaona Yesu mara ameshikwa, wanataka kumrusha katika cliff pale, anatoka katikati yao, anapotea, aonekani. Akaelewa ya kwamba huyu nitafanya biashara naye na mwisho nitakuwa na cash kwa mfuko na mwisho hawatakuwa na yeye. Unajua broker ni moto. Haleluya. Tuna broker katika nyumba. Haleluya. Yaani imagine broker anafanya ya kwamba mimi nitakuwa na pesa, hawatakuwa na mtu, na mwisho wa mambo yote mimi nitakuwa na pesa kwa mfuko, hawatakuwa na mtu, na atakuwa ameenda. Na ndio maana yake anapokabidhiwa Yesu, anapokabidhiwa kwa Wanajeshi wa Rumi, wa Kirumi. Huyu jamaa sababu alielewa ni nani ambaye anampatiana, anamueleza na anawaeleza vizuri sana, sababu hataki mambo ya ubroka hapa, mkuje mniitishe pesa ya ubroka, mimi niliwapatia kiroho safi. Na anawaeleza vizuri sana, yaani usome maandiko vile anasema, yanasema hold them fast, na mumushike, na mumushike vizuri, sababu alikuwa ready. Alijua ya kwamba amepatiwa pesa, ako na pesa kwa mfuko na wamemshika. Akajua hapa haziwezi kutoka kwa mfuko yangu. Haleluya. Lakini kuna jambo moja ambaye hakuelewa. Hakuelewa mpango wa wokovu na hakuelewa alipokuwa Yesu anapeana mambo, hakuwa anasikiza. Masikio yake yalikuwa masikio kama ya bubu. Huenda ikawa pia sisi tuko na masikio kama ya bubu. Ndio maanake Paulo anasema ya kwamba masikio ya utafiti, anaongelea masikio ya utafiti. Kwa hivyo Yesu akaelewa ya kwamba watu wanaweza kuwa wamefinywa sana, na ndio maanake anasema ya kwamba he that sowed the good seeds is the son of man, ya kwamba yule ambaye anapanda mbegu njema, wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi ya upanzi, wanapanda mbegu njema, huyu ni mwana wa Mungu. Na anasema ya kwamba shamba ambalo linazidi kupandwa ni ulimwengu huu, na mbegu nzuri ambayo tunazidi kuziona asubuhi ya leo ni mbegu ambazo ni za ufalme wa Mungu. Na hizi mbegu ambazo tumeona ya kwamba they are hybrid seeds, ya kwamba hizi ndizo mbegu ambazo zinahitajika. Na tunaona ya kwamba mbegu nzuri ambazo tunaziona ni mbegu ambazo ni watoto wale ambao ni wa ufalme huu. Haleluya! Ambao wanashika, ni watoto wale ambao wanashika na wanaelewa na wanafahamu kila kitu watakachoweza kusikia, wanasikiaga ni sauti ya Bwana. Haleluya! Na wanaposikia sauti ya Bwana ambayo ni nyororo, inawaelekeza, inawaonyesha, inawaelimisha, na zaidi ya mno inawavuta katika mvuto ambao unawazidi kuwafanya wawe watoto wa Mungu sababu ya ufalme ujao. Haleluya! Mbegu ambazo ni mbegu mbaya ni wale watu ambao mara nyingi wanakuja wanafanya mambo mazoea, kila kitu wamefanya mazoea. Unajua kuna wakati ambapo mnakaaga na mtoto, kila wakati ni kunyosha kidole kumpoint, kila wakati ni kunyosha kidole kumpoint, kila wakati wewe umugongi wala muuguzi, kazi yako ni kunyosha kidole na kufanya nini? Kumpoint. Nisomee 13:30 Matthew. Mtoto yule anakuzoea.
Mathayo 13 fungu la 30. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu.
Sasa zinaambiwa ya kwamba mbegu hizi ziweze kukua mpaka wakati wa mwisho, wakati wa mavuno. Kwanza magugu yaweze kuchukuliwa na kuwekwa matita matita,
Myafanye matita matita mkayachome,
ili magugu haya, wale ambao ni watu ambao ni wa ukaidi, ambao wako kanisani, ambao kazi yao ni kudungadunga wengine, ambao kazi yao ni kutafuta mabaya wengine, ambao kazi yao ni kuweza kuandamine wengine, hao ndio Mungu anasema ya kwamba kama bado watakuwa katika kanisa watakusanywa, sababu sisi wenyewe hatuwezi kuwafahamu, hatuwezi kuwajua, waweze kukusanywa pamoja, wafungwe matita matita, waweze kuwa wa kuchomwa. Shetani ashindwe. Endelea.
Bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Ngano nayo ambayo ni mbegu nzuri, ambayo ni mbegu safi, anasema ya kwamba Anaikusanya hii ngano iweze kuingia katika ghala lake. Haleluya. Soma.
31. Akawatolea mfano mwingine akisema.
Asante, fika tu pale. Akasema kwamba ngano hii aweze kukusanya iweze kuingia katika ghala yake. Nisomee katika 12 verse 24 ya John.
Fungu la 24. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Asante sana. Kwa hivyo chembe hii ya ngano isipoweza kuja na kuanguka katika mchanga, na ndio maana yake tukaipanda, isipoweza kuanguka katika mchanga iweze kufa, na ndio maana yake wale ambao wamezaliwa upya katika Bwana ni wale ambao wamekufa, ambao walikufa wakakufa katika nini? Katika Kristo, na wanapoweza kumea tena wanafufuka katika Kristo. Haleluya! Kwa hivyo wale ambao ni mbegu ambayo ni safi ni wale ambao wanafananishwa na mbegu ambayo itakaweza kuchukuliwa na kuwekwa katika ghala la Bwana. Haleluya! Na watumishi wa Mungu huweza kusikia ya kwamba wamefinywa sana wakati ambapo wanaangalia na kuona ya kwamba mbegu nzuri zimeweza kuungana na mbegu mbaya katika kanisa. Na ndio maana yake Yesu aliweza kuelewa na kufahamu ya kwamba kuna wakati ambapo itafika watu waweze kushika wale wengine hata kuwatoa nje ya kanisa. By the way, kuna vita ambazo tumezipata zikifanyika katika makanisa nyingi. Unakuta ya kwamba mtu amekuja na kisu asubuhi, ameweka vizuri kwa Biblia, na dakika ya mwisho amedunga mwenzake, na hiyo hadithi inaenda viral. Unakuta ya kwamba kuna mwingine ambaye alikuja akiwa amejipanga, na unapoweza kutoka nje pale kwenda kukula, anapatana na wewe hapo, anakutengeneza vizuri, sababu anaona ya kwamba wewe hufai katika nini. Hebu nisomee katika Petro wa kwanza 3 mstari wa 9.
Petro wa kwanza fungu la, sorry, 3
mstari wa 9.
Mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu.
Wajua sasa hawa ni wale ambao kuna wakati ambapo wanasikiaga ya kwamba jinsi ambavyo wamefanya wanafaa walipishe. Watu ambao wanahitajika katika ufalme huu wa Mungu, watu ambao wanahitajika wakati huu ambapo tuko, ni wale watu ambao kazi yao ni unyenyekevu, ambao wasiolipa mbaya kwa mbaya, wasiolipa nini kwa nini, laumu kwa laumu.
laumu kwa
Hata kama kuko na malawama ambayo yanaendelea, sijui kama kuna mtu aliweka simu kwa charging na inakaa kama imecharge zaidi. Imecharge mpaka ikamwagika. Soma.
Bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
bali wenye kubariki, Haya ndiyo sisi tulioweza kuitiwa ili tukaweza kurithi baraka za Bwana. Praise God. Kwa hivyo sisi tumeitwa ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ambayo tumeweza kuitwa ni kuwaleta wengi katika ghala lake. Haleluya. Unapoweza kuangalia leo unaona tuko na viti ambavyo viko open. Unajua shetani ni mjanja sana. Na siku hizi vile amefanya, ameongeza kazi yake, sababu anajua ya kwamba kazi inaenda kuisha na kazi inazidi kufungwa. Anapea watu shughuli siku ya Sabato. Shetani ashindwe. Siku ya Sabato unakuta ya kwamba sasa mtu ndio amenotice ya kwamba anafaa sasa aweze kularalara.
Baridi kanapokuja kidogo hivi, anaona ya kwamba anaweza watch sermon kwa TV. Sermon ya kuwatch kwa TV, kuko na ka advertisement kengine kanapita hapo. Kanapita hapo. Eh? Na shetani anajuaga kuangalia sana, anakuletea kale kazuri sana. Hapo hapo tu. Mpaka unaona uendelee na hako. Kitambo umalize anakuletea ka advertisement kengine. Huyo mtu kweli amepumzika? Yesu anataka tuje hapa ili tuweze kushikana sababu ya ibada. Haleluya. Leviticus 19 verse 18.
Mambo ya Walawi 18 verse 19. 18 verse 19. Nawe usimkaribie mwanamke.
Achana hiyo. Nisomee Exodus 14 verse 14.
Kutoka
14 verse 14.
Kutoka 14 fungu la 14. Neno la Bwana linasema, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Haleluya.
Amen.
Wajua mahala ambapo tumefika, wakati ambapo unaona ya kwamba mambo hayaendi jinsi ambavyo ulikuwa umepanga, unaona ya kwamba jirani amekuwa shida, unaona ya kwamba mke amekuwa shida, unaona mume amekuwa shida, watoto wamekuwa shida, na kazi imekuwa shida. Ni wakati ambapo unajua ya kwamba kuna yule ambaye alishinda. Unajua kati ya shida na kati ya majanga na masaibu haya yote ambayo tunapitia, kuna yule ambaye alishinda. Kuna mmoja tu ambaye alipigana vita hivi na akaweza kushinda, sababu jina yake alibandikwa na kuitwa nani? Mwenye shida, ambaye ni Yesu, ambaye hakuwa na umbo nzuri, aliweza kupigana vita na mwisho wa mambo yote akaweza kushinda mashida zote za dunia. Naam, akaweza kushinda dunia, akaweza kutoa funguo za kuzimu, akaweza kumshinda shetani na akashinda msalaba. Na alipoweza kuzikwa na kufa, na alipoweza kufa, kuzikwa na akafufuka katika kaburi, mahala ambapo walikuwa wameweza kuweka kijiwe kikubwa sana na wakaweka muhuri ya kwamba yameisha. Kumbuka pale msalabani waliandika, walienda wakaambia mfalme aandike, aandike hivi, "Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi," na akaandika. Na alipoweza kusulubishwa, wakati ambapo alikuwa anaulizwa na akawekwa kofia ambayo ni ya miiba, ikafinyiliwa katika kichwa chake, akaweza kuwekwa, ikamwaga damu, na akaweza kumwaga damu msalabani, akalia, "Eloi, Eloi, lama sabakithani," na yote yamekwisha. Wakambeba pasipo kujielewa, mwenye nguvu, muumbaji wa dunia yote, wakambeba, wakamulaza katika kaburi. Haleluya! Wakamlaza katika kaburi iliyoweza kuchongwa katika mwamba. Haleluya! Watoto, tunapoweza kusema ya kwamba kaburi likasongwa katika mwamba, ni kusema this is a mountain. Hapa katikati ya mountain kuliweza kusongwa kishimo kikubwa kikubwa, ikaweza kuwa kaburi pale ndani. Na kifuniko ya kaburi lile ilikuwa ni kifuniko ambaye mwanadamu si mmoja, si wanne ambao wangeweza kufanya nini? Kubingirisha. Walipomfunika na kumweka pale katika ile kaburi, walijua yote yameisha. Wakajua ya kwamba yote yamekwisha. Kumbuka anasema pale msalabani aje, yote yamefanya nini? Nao wanapoweza kwenda kumpeleka pale kaburini, wanasema nini? Hakukuwa na matumaini. Walipoweza kufunika, wakajua yote yamekwisha. Alipumzika sababu kulikuwa Friday. Saturday akapumzika kama kawaida ilivyokuwa desturi, sababu angefanya kazi yoyote. Lakini on Sunday morning, asubuhi ya siku ya kwanza ya juma, kaburi halingeweza kumhold. Alitoka na ushindi, akatoka na funguo za kuzimu. Na ndio maana yake leo hii tunasema ya kwamba Kristo ni Bwana. Haleluya! Na akasema yote yamefanya nini? Yamekwisha. Jiwe lile ambalo lililokuwa limelala pale likavingirishwa, na akaweza malaika kukanyanga, na Yesu akatoka na akaenda zake. Kwa hivyo tunatumaini, tunatumaini, na ndio maana yake amesema ya kwamba mbegu ile isipoweza kuanguka na ianguke kwa mchanga, ife, iweze kugenerate tena, hakuwezi kuwa na uhai. Haleluya! Kwa hivyo yule ambaye unaona ya kwamba tabia zake hazifai, asikupinge ama asiwe kikwazo chako kuingia ama kujiunga na kanisa la Mungu. Haleluya! Na wale wamelala waambie haleluya, hata wasikia hiyo haleluya. Asiwe kikwazo ya kukufanya wewe ujiunge na watu wa Mungu. Kumbuka, Mungu anapoleta watu ambao ni waaminifu katika kanisa lake, shetani hachoki, analeta watu wake ambao ni waaminifu kwake katika kazi hii, ili kazi hii ambayo ni nzuri ionekane kana kwamba haifai. Akili kichwani. Mchana wa leo ningependa kuacha na neno ya kwamba tunapoweza kumtegemea Yesu, tunapoweza kumwangalia katika yote, hakika ataweza kutushindania. Bwana awabariki.